Kwenda kuandikisha serikalini ndoa yako état civil haijuzu. Nimesikia kama huko Rwanda mnakosa mwanamke hata mmoja wa kukubali ndoa bila état civil. Ajib, sidhani kama watakosekana. Shekhe, tafuta vizuri bana, hakuna mwanamke ambaye anakubali kumuoa bila état civil? Hapana. Na ukisema kama umemkosa, kila mwanamke ukimwambia umuoe, ukimchumbia na kuambia mwende kwenye état civil serikalini, ukikataa anakataa kuolewa, basi ni vizuri wache kuwaoa, utafuta mwenye kubali, mtu mwenye ampa mawaidha. État civil ni haramu. Dalili iko wapi? Qala Allah, Allah anasema alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka wama unzila min qablika yuriduna an yatahakamu ila taghuti wa qad umiru an yakfuru bih. Unaona wale ambao wanadai kama wameamini ulioshushiwa na yaliyoshushwa kabla yako, wanapendelea, wanataka kwenda kuhukumiana kwenye twaghut. Kuhukumiana shekhe, ndoa si hukumu shekhe. Mnaenda kwenye serikali ndo mnasimamisha ndoa yenu, mnafunga ndoa yenu kwa serikali, mnamwacha Allah. Hii ndio twaghut. Serikali zetu ni twaghut kwa sababu ziko kinyume na sheria. Kuna mambo pale mtakubaliana yako kinyume na sheria, mambo ambayo si mazuri, na hukumu ya sheria ndio nzuri. Qala Allah, afa hukma aljahiliyati yabghun waman ahsanu min Allahi hukman liqaumin yuqinun. Wanatafuta hukumu ya ujinga, mbona hukumu ya Allah ndio nzuri? Wallah, ukiona kwa mipaka ya kisheria, ndoa yenu ikienda Kiislamu ndio hukumu nzuri, lakini kitwaghut ni hukumu mbaya. Mimi kuna kesi imenifikia, mwanaume alimuoa mwanamke, kagombana magomvi makubwa sana, akaamua kumwacha. Tumeachana sasa, mimi nataka nioe mwanamke mwingine, yeye anataka kumtokea puani. Yule mwanamke anampeleka kwenye tasi vile, ataoa aje? Ataoa aje? Mimi nishakupa talaka kisheria, hakuna, hakuna, yanamtokea puani shehe. Kwa hiyo hawataki talaka hawa jamaa, serikali hawataki talaka, bali hawataki uoe mke wa pili. Ukishamuoa mwanamke mkaenda tasi vile, ukiwa mke wa pili akaenda kushtaki, patachimbika, roho yako itahama shekh. Hiyo tena laki kinyume na sheria. Akienda kushtaki mkiachana, eti mnagawa mali yote, na ile mali yako yote unampa na yeye mwanamke, mnagawa pasu katikati. Na Allah anasema lirijali nasibun mimma iktasabu walinisai nasibun mimma iktasabn. Kiachana shekh, mwanamke iko na fungo lake, yani mwanamke vile vile alileta achukue, na mwanaume vile ile mali yake achukue. Sio eti mali ya mwanaume tunampa mwanamke, wanampa urithi. Ukifa wanampa urithi mke wako na watoto zako. Mama yako yuko wapi? Baba yako hapati urithi, eti yeye maisha yake ni yangine, wewe familia yako ni mke na watoto. Mama hapati, baba hapati, familia ipati. Kwa hiyo kwenda kuandikisha kwenye taasisi vile ni makosa, ni haramu. Pako vitu vingi sana viko kinyume na sheria. Labda ikiwa kwenye serikali za Kiislamu wanaenda kitabu na sunna, sawa, taasisi vile yao inakubalika. Huku Rwanda kwetu haiwezekani. Mwanamke mwenye anatumika sijui anatumika wapi, umesema eti hawezi kumkubalia kuna nini kuoana bila taasisi vile. Ndio hivyo gisi ilivyo. Au sijui mkienda hospitalini kama una état civil hawatakupunguzia. Ulaya ukitaka kumwona mwanamke yuko Ulaya, kama una état civil hutaenda Ulaya. Ni uongo shehe. Mimi si niko Ulaya shehe, mimi niko Ulaya, sikwenda état civil. Tena si nimeoa Ulaya, niko na mke Ulaya na nimfuata Ulaya na hatuna état civil. Sio kweli bana, pako njia nyingi sana. Hata kama mna état civil zinaweza zikasababisha ukakutana na mke wako. Ukienda tu pale umeshaoana kwenye Kiislamu, ukaenda pale wakakwambia bana, leta état civil, ambia si hatujaoana huko kwa serikali yenu.
Hawatakuuliza sasa mmeolewa Kiislamu, hawatakuuliza. Wakamwambia kama hujaolewa kiserikali sasa ni aje? Unaambia ni mpenzi wangu, unaambia ni mpenzi wangu. Wenyewe wanaelewa mpenzi, wenyewe wanashika kama mkwenda kule kwenye eta civile, wanashika kama mko watu ambao mnaishi hivyo hivyo, na wenyewe wanakubali hivyo. Sijui sheria hiyo inakubali. Ruhusa shekhe,